The project is set to introduce an ICU, HDU, a modern accident and emergency department, expanded surgical wards with 44 beds and a KSh 70 million oxygen plant. Governor Andrew Mwadime says the oxygen plant will cut monthly oxygen costs and improve emergency care. Moi Hospital Medical Superintendent Dr. Nesto Mwasaru says additional theaters will reduce referrals to Mombasa and Nairobi, lowering costs and saving lives.
Hospitali ya Moi ni level 4, lakini kuna services ambazo kwa sasa ni changamoto sana, ni space. Wards hazitoshi, tuko tu na two general male and female wards, pediatric ward, maternity na newborn unit. Kwa hivyo tukiangalia sana na bed capacity yetu ni kama 156. Therefore ndio hii project tukaonelea tuifanye hapa Moi. Tumeonelea kufanya hivyo ndio ndiposa tu address changamoto ya space na tuweze kufanya specialized surgeries ambazo kwa sasa hatuwezi kufanya kwa sababu ya space. Wagonjwa wetu wote wanalala wodi moja, na kuna zile surgeries ziko very sensitive na infection, hatuwezi kuzifanya tuweka wagonjwa mahali pamoja.
Deputy Governor and Health CEC Christine Kilalo says the project will strengthen service delivery and position Moi County Referral Hospital for an upgrade to level 5. The county government has already committed KSh 12 million to kickstart the project.
Hiyo tukaonelea hili ni swala limekuwa nyeti na la muda, na kukawa kuna mradi wa kiserikali ambao unaitwa KDSP 2, na katika hii KDSP 2 ikawa kaunti zimepewa nafasi wakati wa hiyo program waweze kuchagua mradi wa investment ama wa kuwekeza. Kwa hivyo kwa kauli moja sisi uongozi wa Taita Taveta ambapo unahusisha gavana pamoja na ma MCAs, tukaamua kwamba mwaka huu kwanza tulikuwa tumeamua katika bajeti yetu tunapeana priority masuala ya afya, na tukakubaliana kwa kauli moja tuweze kuinvest ama tuweze kuwekeza katika kuboresha huduma za matibabu katika referral hospital yetu ambayo huwa inasemekana ni level 4, lakini ukweli kabisa haijafika level 4.
From Voi, Taita Taveta County, my name is Gabriel Mwakoma.